Mkoa wa Mara unabeba historia muhimu ya taifa letu, ikiwemo kuwa chimbuko la viongozi mashuhuri kama vile rais wa kwanza na muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alizaliwa Aprili 13 mwaka 1922 huko Butiama. Mkoa wa Mara una kilomita za mraba 30,150. Kati ya eneo hilo kilomita za mraba 10,942 ni eneo la maji sawa na asilimia 33, na kilomita za mraba 19,208 sawa na asilimia 64 ni eneo la nchi kavu. Ni mkoa ambao umejaliwa kuwa na ardhi yenye rutuba, madini, rasilimali zitokanazo na uvuvi, lakini vile vile mkoa huu umejaliwa kuwa na mbuga ya wanyama bora zaidi Afrika kwa mwaka 2018, Serengeti. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, idadi ya wakazi wa mkoa wa Mara ni watu 2,372,015 kutoka idadi ya watu 1,743,830 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Wakazi wa mkoa huu wanasifika kwa umahiri wa kufanya kazi za uzalishaji mali katika sekta zote, hali inayoupa mkoa nafasi ya kuendelea kukua kiuchumi kama ilivyo mikoa mingine hapa nchini Tanzania. Karibu katika kipindi chako cha leo ambacho kitatokea hapa mkoani Mara. Hata hivyo, historia imeendelea kuandikwa mkoani Mara, ambapo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara maarufu Kwangwa, ambayo iliasisiwa na hayati Baba wa Taifa mwaka 1977 na imeanza kutoa huduma ya wagonjwa wa nje, matibabu ya figo na kitengo cha mama na mtoto. Dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais imejidhihirisha alipotembelea kukagua maendeleo ya ujenzi wa hospitali hiyo iliyopo katika kijiji cha Kwangwa, halmashauri ya manispaa ya Musoma mjini mkoani Mara mnamo Februari 6 mwaka 2022. Wakati akiwa katika ziara hiyo ya kikazi ya siku 4 mkoani humo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia alitembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi.
Leo hii pia niko hapa kuangalia hospitali hii ya Mwalimu Nyerere hapa Musoma mjini. Ndugu zangu, nilitembelea hospitali hii mwaka 2018 na niliona hali ya hospitali kwa wakati ule. Lakini kutoka kwangu pale nikaenda kumwandikia ripoti nzuri aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, naye akakubali tuanze kuitoa fedha hospitali hii ijengwe baada ya kuachwa kwa miaka 40. Na kwa safari ile tulianza na mwenzetu, na leo tunafurahi kwamba safari ile imetufikisha hapa, nami niwaahidi tutaendelea kuimaliza kwa ukamilifu wake kuendana na gharama zitakazowasilishwa na Mheshimiwa Waziri. Lakini niwaambie jambo moja, napata faraja kwamba hospitali hii mwisho iko hapa, na hapa kutakuwa na eneo maalum au kutakuwa na eneo la kibingwa takaloshughulikia mambo ya ajali na mifupa. Kwa nini nasema napata faraja? Nilipokuwa bungeni nilikuwa nakaa jirani na mwenzangu Mheshimiwa Godensia Kabaka, na katika mengi tuliyozungumza nilikuwa namuona anahangaika sana yeye na wabunge wanaotoka Mara wanatafuta fedha za kujenga hospitali. Nikamuuliza, kwa nini unatafuta fedha za kujenga hospitali? Akanionyesha picha hazikuwa zinaridhisha kabisa, mapicha ambayo watu walikuwa wanapigana mapanga, mtu amekatwa shavu mifupa iko nje, mwingine kapigwa bega limeachia, Mwingine kapigwa kichwa kimeachia, akasema tunatafuta fedha tujenge hospitali itakayoshughulika mambo haya. Faraja yangu leo nimeweza kumsaidia mwenzangu kuweka hapa hospitali itakayokuwa na kitengo ya kushughulikia mambo haya.
Tunaye mhandisi mshauri wa ujenzi wa hospitali hiyo ya Kwangwa anaeleza kuhusu hatua iliyofikiwa ya ujenzi katika hospitali hiyo ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyopo mkoani Mara.
Katika hii awamu ya nne ambayo ni ya mkandarasi mkuu ambao ni shirika la nyumba pamoja na wakandarasi wengine wasaidizi akiwemo mkandarasi wa lifti, mkandarasi wa viyoyozi manake AC pamoja na mkandarasi wa TEHAMA. Hili jengo mpaka sasa hivi mkandarasi mkuu ameshakamilisha kwa asilimia 99 kwa awamu ya kwanza, manake phase 1 iko asilimia 99, na ambapo tayari jengo limeshaanza kutumika katika kitengo cha mama na mtoto katika hiyo hospitali yetu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Na hawa ni baadhi ya wataalamu wa afya wakieleza huduma zinazopatikana hospitalini hapo.
Sehemu kubwa ya hospitali hii imekamilika, imebaki sehemu ndogo, na tayari hospitali hii imeshaanza kutoa huduma mbalimbali. Kwa sasa hivi tuna huduma kubwa mbili ambazo ni huduma ya mama na mtoto na pamoja na huduma ya uchujaji damu, hemodialysis. Kwa upande wa huduma ya mama na mtoto tuna wodi ya mama wanaojifungua, labor ward, ambapo takriban kwa mwezi wanajifungua mama kama 300 na mama wengine kati ya 60 hadi 70 wanajifungua kwa njia ya operation, cesarean section. Lakini pia tunazo wodi za wamama, kina mama wenye matatizo mengine ambayo sio ya uzazi, ya uzazi lakini sio ya kujifungua. Pia tuna wodi ya wamama wazazi waliojifungua. Na pia tunayo wodi ya Kangaroo Mother Care ambapo tunahudumia watoto wachanga ambao wamezaliwa kabla ya kufikisha umri wa mimba wa kujifungua. Kwa hiyo hiyo huduma pia tunatoa katika hospitali yetu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Lakini pia tuna huduma ya dialysis ambayo hadi sasa tuna wagonjwa 15 wa kujirudia kwa kila mara. Lakini tumeshahudumia wagonjwa takribani 64 tangu kitengo kimeanzishwa. Kwa hiyo kuanzishwa kwa hospitali hii, kuanzishwa kwa huduma katika hospitali hii kumetusaidia kupunguza rufaa nyingi ambazo hapo awali wagonjwa walikuwa wanalazimika kusafiri kwenda Bugando, lakini sasa hivi wanaweza kupata huduma ya kibingwa ya uchujaji damu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Lakini pia huduma za upasuaji kwa matatizo ya kina mama ambayo sio ya kujifungua zinapatikana katika hospitali hii na imetusaidia sana kupunguza idadi ya rufaa tunazopeleka katika hospitali ya kanda ya Bugando. Tunategemea kwamba kupitia miradi ya Uviko, tunashukuru Mheshimiwa Rais kutupatia mashine ya CT scan ambayo tayari imeshawasili katika site, inasubiria tu ufungaji ndani ya muda mfupi, na tunategemea baada ya kuwa imefungwa basi rufaa zinazoenda Bugando kwa ajili ya kufanyiwa CT scan zitapungua. Wagonjwa wengi wenye matatizo ya mifupa wanahitaji huduma ya CT scan, wenye matatizo ya upasuaji wanahitaji huduma ya CT scan. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini pia hospitali hii maono yake siku za mbeleni itakuwa ni hospitali ya kanda maalum kwa ajili ya matatizo ya mifupa pamoja na matatizo ya figo. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, uboreshaji wa huduma utaendelea na hatimaye huduma za mifupa za kibingwa zitaweza kupatikana katika hospitali hii kwa kiwango kikubwa zaidi. Uwepo wa hospitali hii ambayo itakuwa ni maalum ya kibingwa kwa ajili ya mifupa itasaidia kuhudumia wagonjwa wengi wa majeraha ambao wanatokana na ajali ambazo zinapatikana katika mkoa huu. Lakini pia kama mnavyofahamu, huu mkoa unaitwa mkoa wa kanda maalum, na mojawapo ya changamoto ni majeraha yanayotokana na ugomvi. Kwa tunapokea wagonjwa wengi ambao wametokana na majeraha ya kukatwa panga na matatizo mengine yanayotokana na hitilafu za kimahusiano, watapata huduma katika hospitali hii, hasa kutoka huko Tarime, kutoka migodini, watu wanapata ajali wakiwa kazini na sehemu zingine.
Hii hospitali ukizunguka ukiangalia ni kubwa, nadhani inaweza kwa upande wa kanda ya Ziwa labda ni baada ya Bugando kwa upande wa jengo kubwa. Ina maana kwamba kama likiisha kabisa Tunaweza kuwa tunahudumia wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali upande wa kanda ya Ziwa hata mikoa ya Manyara ikibidi. Huduma tunazotoa ni nzuri. Mama amejitahidi sana, tumeweza kupata vifaa vingi. Kwa kweli vifaa vipo. Nadhani mmepita hizo sehemu zingine mmeona. Upande wa watoto kule mmeona vitoto njiti kule na sehemu zingine ambazo mmeona vifaa vipo. Na itakapoisha tutakuwa tunatoa huduma nzuri sana na huduma kubwa. Kwa hivyo watu wasio na wasiwasi. Hakuna haja ya kwenda sehemu za kutumia mitishamba au nini au kwenda hospitali za mbali. Sisi tupo na madaktari wengine wameenda masomoni kwa ajili ya kuchukua fani kubwa zaidi, kuwa na madaktari bingwa ikibidi na madaktari bingwa wabobezi. Kama nilivyowaambia, tuna idara ya labor ward. Kule tunapata wagonjwa aina mbalimbali, lakini wengi wanakuja kujifungulia hapa, na tunapata kesi za referral kutoka wilaya zote za mkoa. Tuna wilaya ya Tarime, tuna wilaya ya Rorya, tuna wilaya ya Musoma vijijini, wilaya ya Butiama, wilaya ya Serengeti na wilaya ya Musoma mjini. Kwa hivyo zile cases ambazo ziko complicated zote zinakuja hapa. Na sisi tukiona kidogo zinakuwa ngumu kidogo, tunazipeleka Bugando Medical Center. Lakini kiuhakika kwa mwezi wakati mwingine tunaweza tukapata wagonjwa waliojifungua 300 mpaka 400 kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo unaweza ukaona kazi kubwa ambayo tunafanya, ambayo tumeweza kupunguza vifo vya mama na mtoto. Wakati huo kabla ya hizi huduma hazijawa nzuri, ina maana wamama walikuwa wanatumia wengine dawa za mitishamba au wengine wachelewa kuja, wanapata complications huko, baadaye wanapoteza maisha. Lakini baada ya hii hospitali kuja, kwa kweli tumejitahidi kiasi kikubwa sana. Na kingine ambacho ningependa kuongelea pia, tumeanzisha group la WhatsApp kwa cases zote ambazo zinatokea katika kanda ya Ziwa au katika mkoa wetu kwa ujumla. Tunakuwa tuna group letu. Kwa hivyo mgonjwa akizidiwa tu anaingia kwenye WhatsApp group, anatoa taarifa na sisi tunamfuatilia. Kama anahitaji msaada wa haraka, tunaweza tukatuma gari au akamleta huku. Au sometimes unaweza kukuta mgonjwa amezidiwa, anahitaji damu. Tunaona ule muda wa kumleta huku kwetu mpaka akaja huku, anaweza kuwa amepoteza maisha. Sasa sisi tunachofanya, tunachukua damu tunampelekea kule. Kwa hivyo unakuta tuna save maisha ya mama.
Kitengo hiki tunawahudumia au tunawapokea wale watoto wale wanaozaliwa hapa wakiwa na changamoto ya wale wakina mama wanaojifungua kabla ya mimba kukomaa. Sawa. Kwa hiyo anapojifungua hapa, kama mtoto labda anahitaji huduma kwenye kitengo chetu tunampokea. Lakini vile vile umesikia kama huyu mama pale ametoka Tarime, pale ametoka Butiama, huyu ametoka Murangi. Kwa hiyo pia tunapokea kina mama kutoka sehemu mbalimbali. Kwa sababu kama unavyoona sisi hapa tuna mashine za kisasa. Lakini kule kwenye vituo vingine unakuta mashine kama hizi hamna. Ndio maana unakuta wanawatuma kwetu. Sawa? Kwa hiyo ukija hapa tunawapokea, tunaanza kuwahudumia, tunamonita uzito wao, joto lao mwili, maka au wanapata changamoto ya upumuaji, ya joto, Kwa hiyo tunawahudumia katika hata mambo ya lishe, tunaangalia jinsi tunafuatilia ulishaji wao. Wanaweza kunyonya, wananyonya, lakini ambao hawezi tunawekea njia za kuwasaidia kula kiurahisi, tunawekea mpira puani, basi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo kama hivi unavyoona sasa tuna vitoto ambao ni njiti, tunasema njiti, wale wanaozaliwa kabla ya mimba kukomaa, wanaitwa watoto njiti au premature babies. Kwa hiyo ndio tunadili nao katika kitengo chetu. Kwa sasa tuna watoto, jumla ya watoto 8. Kwa kweli tunaishukuru serikali yetu. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuijali hospitali yetu. Tumepata vifaa vingi kama mlivyoona, tuna vifaa vya kisasa, miundo mbinu ya kisasa. Ndio maana unaona kina mama wanafurahia, wana enjoy. Unaona umetoka kote huko lakini umekuja hapa umekutana na huduma bora, lakini serikali imetuwezesha kupata vifaa kama hivi. Ndio maana unasikia tumeweza kupokea watu kutoka sehemu mbalimbali. Tunashukuru serikali yetu, tunaomba wazidi kutukumbuka tena tena, watuletee na vifaa vingine.
Tangu huduma ya uchujaji damu ilivyoanza hospitali ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, imewarahisishia wagonjwa wetu wengi kuto kusafiri kwenda Mwanza ambako kwanza walikuwa wanapata huduma hizo. Lakini pia imerahisishia hospitali, imepunguza zile Imepunguza zile ulazima wa kusafirisha wagonjwa wetu kwa ajili ya kwenda kupata huduma hospitali ya Bugando. Lakini pia imepunguza ugumu, gharama za kimaisha ambazo wagonjwa wetu walikuwa wanalazimika kuwa nazo kipindi cha nyuma wakati huduma hizo zinapatikana Mwanza. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kurahisisha upatikanaji wa huduma ya uchujaji damu kwenye hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa kuleta vifaa na mitambo ambayo inahusika kwenye usafishaji wa damu kwa wale wagonjwa wenye matatizo ya figo.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tunaishukuru sana, maana zamani tukiangalia haikuwa hivi. Sasa hivi kuna maboresho makubwa sana. Kwanza tunashukuru kwa sababu tumeweza kuhamia kwenye hili jengo. Hili jengo kama mnavyoliona magorofa, kwa kweli kwetu ni faraja, pia kwa wauguzi, lakini kwa wagonjwa pia. Kwa hiyo tuna amani, yani tunafurahi, lakini tungependa kama inawezekana hili jengo watusaidie liishe haraka.
Aidha, wagonjwa na wananchi kwa ujumla mkoa wa Mara wanaeleza umuhimu wa hospitali hiyo na furaha yao kwa kuwepo kwa hospitali hiyo ya Kwangwa.
Eneo letu hili ni kupatikana kwa hospitali ya rufaa ambayo kwa ujumla serikali imejitahidi kulingana na hali ilivyo. Hiyo hospitali ilikuwa muda mrefu imekaa hapo bila kutoa huduma kwa wananchi, lakini vile vile tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amejitahidi kututengenezea hospitali yetu ambayo sasa hivi inafanya kazi vizuri na inafanyika kwa utaratibu mkubwa. Kwa hiyo imeturahisishia wananchi wa mkoa wa Mara kwa ujumla kwamba wanapopatikana mtu kutoka labda Mugumu au wapi, hospitali yetu hii inatoa matibabu kwa wananchi wa mkoa wa Mara tofauti na zamani. Vile vile wananchi wa Musoma au wa Mara kwa ujumla wanasema ni nafuu, kwa sababu sasa gharama za kutoka hapa kwenda Mwanza kidogo zimewapungua. Kwa hiyo huduma inapatikana hapa.
Lakini kwanza napenda nitoe pongezi sana kwa rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kujenga hiyo hospitali ya mkoa kuikamilisha kama ilivyokuwa imeazimiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zaidi ya miaka 40 iliyopita, na sasa hivi kukamilika kwa hospitali hii kunazidi kumpa heshima ya pekee Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Niseme bila kuficha, hospitali hii imetusaidia mambo mengi. Ukiangalia catchment area ya hospitali hii ni wilaya za Rorya, Tarime, Serengeti, Butiama na Bunda. Na mimi ambaye ni mkazi wa eneo hilo la Kwangwa nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe jinsi wagonjwa wanavyotoka maeneo mbalimbali ya mkoa huu yanapokuja katika hospitali hiyo ya Kwangwa. Na niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, huduma zinazotolewa pale katika hospitali ya Kwangwa ni nzuri na hakuna malalamiko ambayo sisi kama wenyeji wa eneo hilo tumewahi kuyapokea.
Wa 11 ndipo tukapata taarifa kwamba huku wameanzisha nini, wameanzisha hii huduma ya uchujaji damu. Tukafurahi sana, ndipo tukaanza kurudi huku. Niliporudi huku na kweli nikakuta huduma pia ni nzuri kama niliyoiacha kule Bugando. Kakuta wahudumu, yaani manesi pamoja na madaktari, upendo wanao kama ule waliokuwa wale wa Bugando kule. Basi huduma ikaendelea hadi leo. Hivyo basi ninapenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa huduma hii aliyoianzisha katika maeneo mbalimbali Tanzania, kwa sababu watu tulikuwa tunajirundika kule Bugando kutoka mikoa mbalimbali, na huduma ilikuwa inakuwa ni ngumu kwa wakati fulani kwa sababu watu ni wengi. Lakini baada ya kusambaza hizi huduma katika maeneo mbalimbali, kwa ujumla wake tunafarijika.
Kwa hiyo Mungu azidi kumbariki Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujali sisi tulio wagonjwa, hasa kwa magonjwa ambayo ni sugu kama haya.
Lina Robert Malegesi, nilikuja hapa toka juu Ijumaa, nimepokelewa vizuri, huduma ni nzuri, madaktari wako vizuri. Tunashukuru Samia Suluhu kutuletea hospitali iko vizuri sana.
Huduma kuwepo hapa imetusaidia sana, maana kipindi cha nyuma huko ilikuwa hadi tuende kule hospitali kubwa. Saa nyingine mama ni mjamzito, kutoka hapa kufika kule, saa nyingine unakuta kuna changamoto, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu. Mungu ametufanyia mambo mazuri mama, tunamshukuru sana. Huduma saizi iko karibu, Mungu aendelee kumbariki. Zamani nilijifungulia hospitali kubwa, lakini kwa sasa huduma iko karibu. Hata saizi nikibeba mimba saizi nakuja kujifungulia hapa, maana ni karibu sana. Huduma ya hapa ni nzuri sana, nzuri sana. Madaktari wanajitahidi na manesi wanajitahidi sana kutuhudumia.
Huduma ya hapa ni nzuri kiafya, tunapenda kwa sababu mimi mwenyewe binafsi imenisaidia kwa mke wangu alikuja kujifungua hapa tarehe 11 mwezi wa 11 2023, 22 alikuja kupata huduma na nakumbuka huduma ilitoka vizuri chini ya madaktari wa hapa akiwepo Dr. Elias alisimamia huduma hiyo ikaenda vizuri, mke wangu akajifungua vizuri, nikashukuru sana kwa huduma hiyo. Pili, kuna wengine waliokuja kupata huduma na wenyewe walipata huduma kwa ufasaha kabisa, hakuna shida yoyote iliyotokea hapa.
Ni hospitali ambayo inakuja kusaidia watu wa kila aina kutoka mkoa wa Mara, hasa na nchi za jirani. Kwa mfano kuna Kenya, kuna mikoa ya jirani pia. Ni hospitali, ila kwa sasa kwa sababu ndio awamu ya sita imeanza kutoa huduma ama imefunguliwa katika awamu ya sita, tumeanza na huduma ya mama na mtoto ambao familia zetu zinapata mahitaji na zinapata huduma kutoka hospitali hii. Hospitali kubwa kama hii inapokuwa haipo katika mkoa, kwanza inakuwa na shida kiutendaji na kihuduma, kwa sababu familia zetu tunatoka katika familia duni. Sasa imagine kama familia inatoka katika mazingira magumu, alafu inaelekezwa kwenda KCMC au Bugando, ambapo inachukua ni muda mrefu ukiwa na mgonjwa. Kwa hiyo inakuwa kama kwa mtu ambaye mazingira yake sio mazuri, inaweza kumhatarishia maisha kwa mgonjwa wake. Lakini tunafurahi kwa sababu ni hospitali imekuja katika mkoa huu, inahudumia watu na inatusaidia katika huduma mbalimbali.
Nimekuja hapa kujifungua, huyu mtoto wangu wa kwanza. Nilikuja kujifungua kwenye hiyo hospitali na nilifahamu kupitia rafiki yangu. Alikuja kujifungua hapa, akapewa huduma bora, mtoto wake alikuwa vizuri. Kwa hiyo na mimi nilipopata shida, nilipata kifafa cha mimba. Kwa hiyo nililetwa hapa, ndo nikaa nimejifungua.
Kwa jina naitwa Anastasia Ulula Didasi. Nimekuja hapa kwa sababu ya kuhudumia huyu mtoto. Nilifika Nyasho nikajifungua, akasema huduma hapa hakuna. Wakanileta hapa. Naona naendelea tu vizuri, mtoto wangu anaendelea vizuri.
Ile foundation ya ile hospitali yote ilianza vizuri sana. Waliokuja kumalizia wamemalizia juu ya ile foundation iliyoanza na structure walizozipata pale. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Rais kumalizia na kuweka vifaa vya tiba na kuweka madaktari pale. Kwa kweli ile wametusaidia sana mkoa wa Mara. Lakini serikali imetuunga mkono, Rais aliyopo amekuja amemalizia. Mimi nashukuru sana. Historia ni historia tu, itaendelea kuwepo. Na nyie waandishi wa habari mko hapa leo, kesho mkizeeka kama mimi, wanasema alikuwepo fulani, alifanya kazi nzuri zaidi.
Serikali kupitia Wizara ya Afya imeendelea kufadhili wanafunzi na wataalamu wa afya katika kada mbalimbali za kitabibu ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya zinazotolewa katika sekta ya afya kupitia hospitali hii iliyopo huko mkoani Mara.
Sisi kabisa hii hospitali inatusaidia kabisa kujifunza kwa vitendo katika masomo yetu ya utabibu ambao ni udaktari katika hali ya diploma. Kwa hiyo tunajifunza kwa vitendo ambayo itatusaidia sisi kama wanafunzi tukishamaliza hapa tukienda kwenye sehemu zetu za kazi, yani vituo vya afya, tuweze kutoa huduma kwa ufasaha zaidi.
Kuwepo kwa hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kunatusaidia tuweze kuja kufanya mazoezi kwa vitendo. Vile vitu ambavyo tunakuwa tumefundishwa darasani tunaweza kuja kuviona na kuvifanya, ambavyo inatusaidia hata baadaye tukiwa tumepata ajira, tukienda hospitalini tunaweza kufanya kazi katika ubora.